Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sio kwamba tumeanza kutoa elimu leo. Elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara. Leo tena tunakuja kutoa elimu na kusisitiza kwamba maeneo yetu ya hifadhi mnaita reserve ni maeneo ambayo hayapaswi kufanyika shughuli za kibinadamu. Kuna watu wanaingia wanalima huko ndani. Mtu amelima kabisa mpunga, mahindi. Tunaenda huko Usunga najua amelima. Hata ninyi hapa si mmelima? Kweli si kweli? Eh? Mmelima eh? Lakini ni kinyume cha sheria. Shughuli za kibinadamu hizo hazipaswi kufanyika kwenye maeneo ya hifadhi. Kiwe ni kilimo, kulima kule ndani ni makosa. Kwenda kutafuta malisho, mifugo ipo mingi tu ndani ya hifadhi. Haya ni makosa. Kwenda kukata miti kule kwa ajili ya shughuli mbalimbali, watu wanakata miti, wana uvunaji haramu wa misitu bila kuwa na vibali ni kosa. Wengine ni majangili, wanaingia huko wanaenda kuua wanyama wakiwa wamemiliki silaha. Itazungumzwa hapa. Yote hayo ni baadhi ya kuonekana huko ndani kwenye eneo la reserve bila kuwa na kibali ni kosa.
Wilaya ya Sikonge ndiyo wilaya ambayo inaongoza katika wilaya zote za Tanzania kwa kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha misitu ya asili. Kwa kimbilio hili la watu wengi ambao tunakuja kuishambulia hii misitu, unadhani wilaya hii itaendelea kuongoza katika uzalishaji wa asali? Itaweza kuendelea kuongoza? Je, hiyo Shinyanga ambayo tumeikimbia kule, mnadhania kwamba miaka ya nyuma haikuwa na misitu? Ilikuwa nayo, lakini tukaitafuna tukaimaliza. Kwa hiyo tulikuwa wabinafsi, ndio maana tukamaliza hiyo misitu, si ndivyo? Nataka niseme hivi, sisi kama wakala wa huduma za msitu tumepewa dhamana ya kisheria tu na serikali kusimamia hii rasilimali misitu, lakini kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la kusimamia rasilimali hizi za misitu na rasilimali za taifa zote kwa ujumla mpaka wanyamapori ni jukumu ambalo limewekwa kwa kila mwananchi raia wa Tanzania. Kwa mujibu wa katiba yetu, ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba kila mtu ana wajibu wa kulinda maliasili za jamhuri na mali ya mamlaka ya nchi na mali yote ambayo inamilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuheshimu mali ya mtu mwingine. Huo ndio msimamo wa katiba. Kwa katiba imetupa jukumu sisi wote kuwa ni walinzi wa maliasili za taifa letu hili. Sisi kama mamlaka ya serikali tumepewa jukumu, tumekasimiwa dhamana tu ya kuisimamia. Sisi tumepewa dhamana ya kumlea huyo mtoto. Mtoto mwenyewe ni hiyo misitu, kwamba huyo mtoto akiharibikiwa, akipata matatizo, mtu wa kwanza kuja kulaumiwa itakuwa ni taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 30 ya Bunge ya Wakala za Serikali ya mwaka 97 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2009. Ni taasisi ya kiserikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 269 la tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2010 na kuanza kazi zake rasmi tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2011. Lakini sio chombo kigeni, usije ukasema kwamba kumbe ilianza 2010.
Sasa hii ni kampeni ya wilaya nzima, tunazungukia vijiji vyote ambavyo vinazunguka msitu huu wa Nyahua. Kuweka msisitizo, tuliwapa siku 30 mara ya mwisho kwamba watu ambao wanalima kule, wanaofuga kule, wenye makazi kule waondoke kwa hiari. Siku 30 zimefanyaje? Ziliisha. Tukaleta matangazo siku 14. Si ndio au hajawafikia?
Jamani, mbona mnaongea taratibu? Yamefika au hayajafika? Yamefika eh? Haya, siku 14 zimefanyaje? Lakini serikali ya awamu ya 5 kwa kweli inawapenda wananchi wake. Tumerudi tena kwa lengo hilo hilo kwamba watu wafanyaje? Watoke kwa hiari. Lakini leo tumekuja na package nyingine ya kuwapa elimu.
Mimi nachoomba jamani, kama mnaamua kazi kwamba mnataka muwatoe, jamani muwatoe, kwa sababu sisi ndo waathirika wakubwa, kwa sababu sisi ndo alina asali, ndo tunaumia sana na hili poli, kwa sababu kipato chetu sisi 90% kinapatikana kwenye poli hili, kwenye asali ambayo inayopatikana poli hili. Mimi nachowaomba mwatoe, sisi hatutaki eti wawepo tu waendelee kuwepo, sisi tunachohitaji watoke.
Wametupa elimu ambayo hatukuwa nayo, lakini leo hii wameisha tuelimisha hapa namna gani tunatakiwa kuingia kwenye hifadhi zetu, maana bila kusimamia hii misitu basi ingekwisha na baadaye tungekuwa tuna jangwa huko. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzingatia, tupate maelekezo ambayo wanayetupa wataalamu. Tuepukane na kuingia holela, lakini tutumie vibali pale tunapohitaji kwenda kuingia kule kwa ajili ya kwenda kwenye ufugaji wa nyuki. Hilo ndio jambo kubwa.